This is Dig It with Imani, the podcast.
Hujambo na karibu kwenye episode nyingine ya podcast yako pendwa kabisa ya Dig It with Imani, na leo tunajadili kuhusiana na suala la afya ya akili na matumizi ya mitandao ya kijamii kwa wanawake maarufu hapa nchini Tanzania. Niliyeketi naye ni Rosey Manfere ambaye ameshawahi kuwa Miss Tanzania mwaka 2020, sio?
Kabisa.
Karibu sana Dig It with Imani, Rose.
Asante sana.
Za siku nyingi.
Ah, nzuri kwa kweli.
Mwaka mzima umekuwa Miss Tanzania mwaka 2020. Huenda wewe ni Miss ambaye ulishikilia taji kwa muda mrefu sana.
Mhm.
Safari yako ilikuwaje?
Ah, hili ni swali refu zito lakini fupi. Ilikuwa ni nzuri sana. Ah, ilikuwa ina ups and downs nyingi sana, lakini ilinikuza sana. Yeah, kwa kiwango kikubwa sana.
Kwa kiwango kikubwa. Kwa mtu ambaye ndo anamuona leo Rosey Manfere, unaweza kujitambulisha vipi kwake?
Oh. Mimi ni Rosey Manfere, Miss Tanzania 2020, lakini pia ni media personality, ni host, lakini ni influencer pia.
Ah, kabisa unavyoonekana tu mtu anashawishika kukutazama, kukujua zaidi.
Yeah. Mm.
Wewe ni mtumiaji mzuri sana wa mitandao ya kijamii, lakini pia ukurasa wako unapendeza sana hasa wa Instagram.
Mhm.
Mimi nikipita kwenye Instagram yako kiukweli na enjoy kwa sababu sioni umisi peke yake, naona safari, naona vipindi vyako vya fashion ambavyo unafanya, naona lifestyle kidogo.
Nashukuru. Mm. Mhm. Mm. Yes.
Unaposti mwenyewe maudhui, unatengeneza mwenyewe kweli?
Yeah, kabisa. Nasimamia kila kitu ambacho kinapostika pale. Yeah.
Kwa maana hiyo una interest ama unapenda pia kutengeneza maudhui.
Yes, napenda. Na ni kitu ambayo inaniingizia pesa, so yeah.
Aha.
Yes.
Nimependa kwamba unaposti mwenyewe kwenye mitandao yako ya kijamii. Umeshawahi kuposti kitu kikawakwaza mashabiki zako ama mtu yoyote?
Hapo sasa tunarudi kwenye kipindi cha mwaka 2021, kipindi ambapo kulitokea changamoto ya kwenye upande wa mimi kuwa Miss Tanzania. Kwa hiyo chochote nilichokuwa nikipost kulikuwa kuna attacks nyingi zilikuwa zinatokea hata kama haihusiani na urembo. So ya kipindi hicho nakumbuka. Yeah.
Ni maudhui, aina ya maudhui ambayo ulikuwa ukiposti ndio yalikuwa yanawakwaza watu ama tu ni kwa sababu mtu maarufu amepost?
Hapana, ilikuwa ni kwa sababu ya vitu vinavyoendelea mtandaoni. Kwa hiyo mimi siongei kuhusu chochote, kwa hiyo watu wanakuja wanaongea pale kwenye comment section. Yeah, unajua ile unapost hata picha tu umekaa unakunywa juice, lakini watu wanakuja wanakukumbusha sasa vipi, kwa nini hiki, kwa nini kile, lakini haikuwa zaidi kunididimiza, ilikuwa kwa sababu watu walikuwa wanataka kujua kinachoendelea.
Nini kilitokea, Rose?
Yeah. Ah, hey, imepita miaka mingi, 20, I mean 5 sasa, kuanzia 2020. Sikumbuki vizuri kusema kweli, lakini kulitokea changamoto baada ya kuwa crowned kwa Miss Tanzania na ikapelekea mimi kutokwenda Miss World. Na kubwa zaidi ilikuwa likizungumzwa ni kutokana na kwamba kuna vitu vya kimkataba kwamba umebreach mkataba na vitu kama hivyo, yani umeenda kinyume na mkataba. Lakini ilikuwa ni topic nzito sana kwa sababu unajua tasnia hizi ziko chini ya serikali ambayo pia kwenye upande wetu sisi BASATA tunaingia pale. Kwa hiyo BASATA ilihusika kwa upande mkubwa sana kwenye kujua nini kinaendelea. Kwa hiyo pale kulitokea mtafaruku mkubwa sana baina ya BASATA na organization kwamba mrembo huyu tunavyoona anatakiwa asamehewe aende Miss World. Miss Tanzania Organization asema kwamba hapana, hawezi kwenda, tunataka kumpeleka mtu mwingine. Kwa hiyo kulikuwa kuna mtafaruku mwingi hapo sana kupelekea sasa watu kutaka kujua kinachoendelea na mtandao ukaanza kuongea.
Bahati mbaya ulikuwa husemi kwamba nini kimetokea.
Yes, sikuwa naongea.
Unaweza kuniambia leo kwamba kwa maelezo yao ni kwamba ulivunja makubaliano ya mkataba ama ulikwenda kinyume.
Yeah.
Kwa wao, kwa maelezo yao wanasema kitu gani ulikifanya mpaka kufikia hatua ya kusema ulikwenda kinyume na mkataba?
Siwezi kusema ni nini exactly kwa sababu sasa hiyo ni kitu ambacho tu mimi niliamua kukibeba kama ndio kosa pekee, lakini nadhani yalikuwepo tena makosa mengine ambayo sasa ndio yalikuwa naongelewa zaidi mtandaoni kuliko hata kule ambapo tulikuwa tukidiscuss BASATA. Na kimoja wapo ni ile kwamba labda umefanya matangazo ambayo itakuwa usifanye, lakini pia haikuwa ni matangazo, yani ni vitu vingi tu vilitokea, lakini siwezi kusema saizi miaka mingi ishapita haitosaidia chochote, lakini tu ndo ikanipeleka kwenye shida.
Ile kitu ilikuathiri vipi hususan ulivyokuwa ukiingia mtandaoni?
Kwa kiwango kikubwa sana.
Mm.
Nilipata mental illness.
Mm.
Nilipata depression, anxiety, panic attacks. Niliumwa. Yani tukifupisha hapo, niliumwa kabisa.
Mm.
Sikuwa chizi, unajua ile kama nimerukwa na akili, lakini niliathirika kiakili mpaka unajua unawaza kujiua, una vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo iliniathiri kwa kiwango kikubwa sana, na kipindi hicho sikuwa sana mtu wa mtandao.
Mm.
Kwa hiyo sikuiweka sana wazi kiasi cha kwamba nilivyokuja kurudi kila mtu anasema, "Ulikuwa wapi?" Watu hawajui kama nilikuwa naugulia huko.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
Ilikuchukua muda gani kuugulia?
So kuna kama stages. Ilifika stage ambayo niko naumwa kiasi cha kwamba sitaki kuona mtu. Yaani nikiwa nyumbani hata mgeni ama jirani akija siwezi kumuona.
Mm.
Nikimuona naweza nikapanic, nikaanguka, tukaenda hospitali, nikalazwa. Yeah, yani nilikuwa namna hiyo, yani tuseme nilikuwa na aibu iliyopitiliza.
Mm.
Yani ukiniona tu najisikia kwamba unataka kuongea chochote kinachohusiana na matatizo yangu.
Mm.
Kwa hiyo sitaki kusikia.
Mm.
Ikafika wakati ambapo sasa nikapata matibabu tuseme, lakini pia nikaanza kukubaliana na hali na kuanza kujitafuta mimi kama mimi, nirudi kama mwanadamu sasa.
Mm.
Unajua niache sasa Miss Tanzania pembeni, nijilinde mimi kama Rose. Na hapo sasa ndo nilipoanza kutoka sasa nje, kuanza kuona watu ni watu wa kawaida, hamna mtu anayejali kuhusiana na mimi kinachoendelea, lakini mpaka nikarudi sasa kwenye media.
Mm. Mm.
Yani unajua ile kwamba kwa sababu mimi ni mrembo, watu watataka kuni interview, watu watataka niongelee kitu fulani kwa sababu ya jamii.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaanza kurudi tena huko. Yeah, kwa hiyo ilikuwa inachukua hatua nyingi sana, lakini kupona ile mpaka nimepona, naweza nikasema hiyo ilikuwa 2021 mpaka 2023.
Mm.
Yes.
Madaktari walikuwa wakikwambia nini ukienda ili kuhakikisha kwamba unarudi kwenye hali ya kawaida?
Madaktari, unajua kwanza issue ya mental health ni ya tofauti sana.
Mm.
Mwanzo nilikuwa naenda hospitali tu kama naumwa. Nimekaa nyumbani, nimejisikia vibaya na napelekwa hospitali ninaumwa. Kwa hiyo mara nyingi walikuwa wanajaribu kuniuliza maswali, unajua wengi sio wa hii kitu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo walikuwa wanauliza tu maswali, mmemfanyaje? Mbona iko hivi? Kwa nini? Yani hawaelewi. Kwa hiyo wanabaki tu msimfanye hiki na kile, lakini sasa kwa wale madaktari wenyewe wanaoelewa wakawa wanajua wanasikia story yangu na vitu, unajua vile vitu vyote vina affect hata wewe maisha yako ya kawaida.
Mm. Mm.
Kwa hiyo walivyokuwa wakirudi kwenye upande wa maisha yangu sasa ndo wakaanza kuniambia kwamba inabidi wewe urudi kuwa wewe kwanza. Achana na vitu vyote ulivyovibeba, title yote, umaarufu, nitakuwa urudi wewe kama wewe sasa, kwa sababu utaweza kupokea magonjwa mengine makubwa, magonjwa ya moyo na vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hautakiwi kufika huko.
Mm.
Kwa hiyo hicho ndo ambacho madaktari walikuwa wakiniambia zaidi nikiwa naumwa sana.
Mm. Mm.
Yeah.
Umeniambia maoni yalikuwa mengi na hata tu ukipakia picha labda unakula ama unakunywa juice watu watakuja watakuattack. Hey, Rose hivi, Rose vile. Ulivyokuja kurudi kwa mara ya pili, comment zilikuwa ni zile zile tena?
Okay. Situation yangu ilikuwa tofauti kidogo na situation za watu wengine mtandao nadhani.
Mm.
Nilivyokuwa crowned watu wengi walinipokea vizuri.
Kabisa.
Walinipenda sana. Kwa hiyo asante.
Hata mimi.
Kwa nilivyokuja kupata matatizo mengi yaliyokuwa yakisemwa ni ile kwamba kwa nini haendi Miss World? Amefanya kitu gani?
Mm.
Na comments ambazo zilikuwa negative ni kwamba kwa sababu walikuwa wanaongelea kwamba ni mtovu wa nidhamu, si ni sasa unajua vitu hivi vishawahi kutokea nyuma kwenye mashindano.
Mm. Mm.
Wengi wanafahamu kwamba hautakiwi kuwa na mtoto wakati uko mrembo.
Mm.
Kwa hiyo watu wakawa wanaleta yale maneno. Kwa hiyo hicho nadhani ndio kitu ambacho kilikuwa kinani affect zaidi kuliko hata kutokwenda Miss World. Kwa sababu hiyo mimi sio kitu ambacho nilikuwa na dream tangia niko mdogo.
Mm. Mhm.
Nilikuwa na ni kwamba siku moja niende Miss World, nikifika pale kwenye stage ya Miss World labda ndoto yangu itatimia.
Mm.
Hapana. Ilikuwa ni kuwa Miss Tanzania, niweze kuonyesha nilicho nacho, ile urembo unisaidie, ile title inisaidie vitu vyangu ambavyo nataka kuvionyesha kwenye jamii. Kwa hiyo haikuwa zaidi kwenda Miss World, kwa hiyo haikuni affect.
Mm.
Kwa hiyo maneno ya watu mtandaoni ndio yalikuwa yakini affect sana. Kwa hiyo nikiona hata moja inasema negative, ilikuwa inani affect.
Mm.
Nakumbuka siku moja nimeshika simu, nimesema tu comment moja ikanijia kichwani, inaenda inaenda, hapo hapo nikaumwa tena.
Oh my God.
Kwa hiyo ikafika wakati siruhusi kabisa simu.
Mm.
Yeah.
Uliwezaje sasa ku maintain, kwa sababu wewe unasema ulipotea kiasi, lakini mimi napenda urembo, nafuatilia mashindano ya Miss, sio tu Miss Tanzania, yani sana.
Yeah.
Nilikuwa naona labda unaweza usiposti wiki, yani ulipunguza tu ile kuwa mtandaoni sana mara nyingi, lakini bado nilikuwa nakuona unadonoa donoa na bado nyuma ya pazia unasema ndo ulikuwa unapitia hayo yote.
Yeah.
Uliwezaje kubalance hivi vitu viwili? Afya yako ya akili haiko sawa, lakini bado unatakiwa kustay relevant mtandaoni.
Yeah. Kwa hiyo jamani, sijui hata nilifanya ni Mungu tu. Nadhani hizo therapies, lakini nilikuwa mtu wa kusali sana. Iliweza kunitoa kwenye ile kwamba niko najisikia vibaya mtu akisema chochote, iliweza kunitoa huko, maombi na madaktari na kila kitu. Kwa hiyo kwenye swala la kurudi sasa mtandaoni na kuweza kupost hata kama bado napitia, unajua ukiathirika mentally haimaanishi sasa watu tu waje waseme kuhusiana na Miss Tanzania ndo utaumwa. Ilikuwa ina affect hata nikipitia changamoto yote ndogo, kwa sababu sasa akili yangu haijakaa sawa na kuwa naumwa. Na hata nilibidi nirudi shule, haikuwa rahisi. Kwa hiyo masomo yakinichanganya kidogo naumwa. Kwa hiyo unaweza kuelewa kwamba haikuwa zaidi tena kwa sababu ya tukio lililotokea. Ilikuja sasa kwenye maisha halisi. Changamoto yote ninayopata kidogo najisikia vibaya. Kwa hiyo sasa kwenye upande wa kupost nikaanza kuwa sasa kustay too positive. Niweze kupost maudhui ambayo nadhani mimi yananifanya nijisikie vizuri. Mfano labda nikienda kwenye event, nakumbuka nilikuwa na captions ndefu sana.
Yeah.
Yeah, naandika kitu labda naelezea ili mtu akitaka kuongelea basi aongelee kile kitu ambacho nimekiandika pale. Aongelee zaidi kuhusiana na vile ambavyo nimeandika. Na haikuwa rahisi pia kurudi mtandaoni kwa sababu unajua kuna ile kwamba narudi sasa, narudi kufanya nini? Unajua. Yeah, lakini mwisho wa siku nadhani Mungu na kuendelea maisha ilinisaidia kwamba kumbe kuna more than kuwa Miss Tanzania. There's more to that. Kwa hiyo sikuwa na tabu sana, nikaanza kuexplore vile vitu vipya ambavyo vinakuja kwangu. Na nadhani watu walifurahi sana nilivyorudi. Kwa hiyo walinipokea vizuri na mimi nikaichukua hivyo.
Wow. Ulijaribu labda kwenda kushtaki baada ya kuona zile comment mbaya, na unajua kabisa labda tuna sheria ya makosa ya kimtandao, ulijaribu labda kwenda polisi?
Hapana, kwa kweli hata sikuwahi kuwaza. Kwa sababu mimi naamini kitu kikiwa mtandaoni ni ngumu sana kuzuia. Na hata kwenye hizi, unajua ukiingia labda Instagram wapi, wana zile agreements na nini. Kitu kikishawekwa pale, mtu yote anaweza kukitumia. Labda tu ndio hivyo akiwa anatumia kwa namna tofauti, labda kwa matusi na vitu kama hivyo, inaweza kuwa mbaya. Kwa hiyo niliweka hiyo kichwani kwanza. Kitu kikiwa mtandaoni kipo tu, huwezi kukizuia. Lakini pia nikawa napunguza sasa kupost ili watu wasiweze kuniattack. Yeah. Kwa hiyo ndo namna niliyotumia, lakini sikuweza kuweza kumshtaki mtu kwa sababu niliamini sitoweza kuzuia mtu kuongea.
Rosey, ukipewa fursa ya kufuta kitu kimoja kwenye mtandao kinachohusu wewe, ungefuta nini?
Sidhani kama naweza kufuta. Sio kwamba nataka, sina kitu ambacho nataka kifutwe. Unajua kwa nini? Mimi naamini ile mitikisiko yote ambayo nilipitia ni story nzuri ambayo mtu akija kuangalia, kijana mdogo, binti mdogo akija kuangalia itamuinspire. Kwa sababu baada ya kupitia changamoto zile zote ambazo watu walikuwa wanaziona na ambazo hawazioni, hawazifahamu, lakini leo niko hapa unanihoji.
Kabisa.
Imekuwa ni history, lakini imekuwa sio tu history pekee, inafunza. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi mwenyewe najivunia. Nimeibeba kama historia yangu ya kuinspire watu wengine kwamba hata kama unapitia kitu gani, hata kama mimi nilisema maneno mengi sana ya kuonekana kwamba nikashushwa thamani, lakini pia nikatolewa kwenye ramani kabisa. Lakini kuweza kurudi imekuwa kama mimi mwenyewe najivunia kwanza.
Kabisa.
Hicho kikubwa sana. Kwa hiyo sitamani hata kitu kidogo kifutwe. Na lakini najizuiaga kwenda ku research kuangalia ni nini kilitokea, kwa sababu kumbuka nilitoka mtandaoni. Kwa vingi sikuviona.
Rosey, kuna wanawake wengine maarufu kama wewe, icon kama wewe, watu ambao wanawatazama kama kioo kama wewe.
Na huenda wanapitia kitu kama ulichopitia wewe ama kinachofanana na wewe kwa namna moja ama nyingine. Lakini bado jamii inawadai, bado mtandao pia unawadai, kwa sababu tayari kuna mwingine akilala akiamka anatamani kwenda kuangalia kwenye ukurasa wa Rose leo amepakia kitu gani.
Yes.
Lakini sio kila unachopakia leo labda ni leo kwa sababu tu unataka tayari kuna watu wananitazama. Ni rahisi ama ngumu kiasi gani kufanya hivyo?
Ni ngumu kwanza kama wewe ni mtu kweli wa mitandao ambaye unatengeneza maudhui ambayo yanakufanya uwe kwenye stage fulani kwenye maisha, lakini yanakukuza na kupatia pesa, ni ngumu. Lakini pia ni rahisi kama utaamua kujiweka wewe kwanza. Na hicho mimi ndo ninachotumia siku zote, hata sio tu kipindi kile, hata sasa hivi. Ukiangalia kwenye January sikupost maudhui mengi sana. January 2025. Ni kwa sababu nilikuwa napitia na mimi mambo yangu huku ya kifamilia. Nilipata msiba, lakini ikaja yes, rafiki yangu naye wa karibu sana alifiwa na ndugu yake.
Pole, niliona msiba wa bibi.
Kwa hiyo haikuwa rahisi, lakini nilijipa muda kwamba sawa, nataka kuwafeed watu waone nina furaha, lakini sina furaha. Kwa hiyo inabidi nipumzike. So mimi najiruhusu kuchukua muda, hata kama itachukua muda gani, lakini tu naangalia sasa hapa nisikae sana. Kwa hiyo naweza nikapost kitu leo na nikakaa hata siku 10 sijapost, ni kwa sababu mimi huku najipa muda mwenyewe wa kuheal ama wa kufanya mambo mengine. Kwa sababu kwanza tunatakiwa kufahamu internet haitudai. Yeah? Watu ambao tunawekea maudhui hawatudai kama haihusiani na mambo ya malipo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tusitake kuonyesha watu kwamba tuna furaha kama hatuna. Yani ukiaccept ile kitu kwamba I'm not okay, inakuwa ni mwanzo wa kuwa okay. Kwa sababu sasa unajua shida ni kitu gani, unaanza kuhangaikia ile shida. Lakini ukitaka kuonyesha watu kwamba nina furaha ambayo sina, inakuwa hausolve ile changamoto ambayo iko nayo. Kwa mara nyingi mimi nafanya hivyo, na nasikitikaga sana ambavyo naonaga watu wanavyojaribu kuingia mitandaoni zaidi kuliko kukaa kujitathmini na watu wao kwa karibu. Najua kwa sababu siku hizi tumezoea mitandao, lakini kwa mimi binafsi siona kama ni njia nzuri sana kutafuta msaada.
Watu wanakuuliza usipokuona mtandaoni for some time.
Yeah, wananiuliza sana.
Unawaambia nini?
Mara nyingi wananiuliza pale ambapo sasa nimerudi. Tulikumisi, ulikuwa wapi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nitaangalia tu namna ya kuwajibu, kwa sababu huhitaji kuwa stress watu. Na mimi kitu kikubwa ninachokijua ni kwamba mtu anaweza kusolve changamoto yake yeye mwenyewe kwanza kabla ya kwenda kwa watu wengine. Kwa hiyo hata ukiwaambia watu I'm not okay, hamna mtu atakupa comfort ili unahitaji.
Kabisa.
Mfano kama mimi ni mtu ambaye kama siko sawa ni mgumu sana kusema hata kwa watu wangu wa karibu. Nahitaji mtu ambaye atatamani kufahamu kama siko sawa. Unaona ni ngumu kiasi gani. Kwa hiyo nikileta mtandaoni siwezi kupata watu wa namna hiyo. Kwa hiyo mara nyingi nakaa nikishakuwa sasa ndo jamani nilikuwa na changamoto hivi kama naweza kusema. Lakini kama siwezi kusema tu nitarudi alafu tuendelee na maisha.
Kwenye kazi, kwenye maisha, watu wengi wana watu ambao wanawatazama kama kioo. Kwenye maisha ya mtandaoni, ni mtengeneza maudhui gani ama ni mtu gani anakuvutia kwenye matumizi ya mitandao?
Yeah, ni swali zuri sana, wako wengi kusema kweli. Na kama ulivyoanza kuchanganua mwanzo pale kabisa kwamba nina maudhui tofauti tofauti. Kuna mambo ya fashion, kuna lifestyle, kuna vitu ni vingi.
Travel.
Yes, travel. Kwa hiyo
Mimi wewe ukienda vacation na mimi nakuwa kwenye virtual vacation.
Jamani. Yeah, so wako wengi sana. Obviously kuna warembo wengi wa dada zetu Hamisa Mobetto anani-inspire sana. Sasa ukija kwa Hamisa ana-inspire kwenye zaidi kazi zake anavyozifanya kupitia mtandao. Tunamwona yeye ni brand ambassador.
Kabisa.
Yeah, alianza kama model lakini zaidi kwenye ile brand ambassador mimi ule ndo naangalia sana. Namna anavyotengeneza maudhui yake, anavyoweka very professional, ananifurahisha sana. Ukija kwenye upande wa fashion, Flaviana Matata. Yani sasa sio tu kwenye fashion, yeye anapenda hadi lifestyle anavyofanya. Unakuta anapenda sana watoto, mimi ni kitu napenda. Kwa hiyo namtizama sana kwenye upande huo. Kwa wakaka zaidi sana nakuwa siwafuatilii sana, lakini zaidi sana nakuwa napendelea tu kuangalia, labda kuona yeye ni mtu wa namna gani. Yes.
Mkaka gani unamwangalia sana?
Yupo Idris Sultan.
Aha.
Anachekesha sana. Yeah.
Kutokana na haya ambayo umepitia Rose, kama ungepewa nafasi ya kubadili kitu chochote ama sheria yoyote inayohusiana na makosa ya mtandaoni, ungebadili nini?
Mungu wangu. Unajua kitu ambacho kinafanya makosa yatokee ni uhuru wa mitandao. Na sidhani kama ni kitu cha kuweza kirahisi sana kuweza kubadilisha, kwa sababu mitandao iko pale ili watu waweze kuwa expressive. Kwa hiyo uhuru mwingi sana unafanya hiyo vitu viende tofauti kidogo. Kwa hiyo nadhani hicho, lakini sidhani kama kinawezekana kama nilivyosema, lakini watu wanakuwa wanapitiliza, hawaangalii vitu wanavyoviona kwa jicho la tatu, wanaangalia tu kwa sababu huyu ni mtu ana maisha mazuri, ana furaha, lakini leo amefanya hivi, ngoja tutafute kasoro. Unajua, wanaangalia kwa namna hiyo, na huwezi kuzuia watu. Kwa hiyo sidhani kama ninaweza kuzuia uhuru wa mitandao. Yeah.
Kuna mitazamo tofauti kuhusiana na namna ambavyo wanawake tunaonekana kwenye mitandao ya kijamii, na huenda sisi tuko kwenye hatari zaidi ya kukutana na hizo bullying na harassment mbalimbali. Wewe kwa experience yako kwenye haya majukwaa, ungetamani nini kibadilike kwa jinsi ambavyo mwanamke anachukuliwa mtandaoni?
Kabla hatujaenda kwa namna ambavyo wanawake wanachukuliwa mtandaoni, inabidi wanawake wenyewe wajue ni namna gani wanajiweka mtandaoni. Tuna maisha mengi tunaishi kwenye jamii zetu kwa namna tofauti, lakini wewe unataka watu wakuchore kama mwanamke wa namna gani kwenye mtandao. Nadhani hicho ndio kitu kikubwa sana ambacho wanawake wanatakiwa kufahamu. Mimi hapa unaweza ukakaa na mimi ukajua ni mtu labda naongea sana, ni mtu labda niko namna tofauti ambayo unaniona kwa mtandao. Ni kwa sababu nina vitu ambavyo ndo naruhusu peke yake mitandao ione. Siwezi nikaeka kila kitu kwenye mtandao. Kwa kuanzia hapo nadhani tunaweza kuweza kusolve tu vitu vingi ambavyo vinatokea kwenye mtandao. Lakini ukija kwenye upande mwingine sasa, maudhui yashaekwa tayari. Sijui sasa kwa namna gani, lakini mi nadhani msichana mwenyewe ama mwanamke anatakiwa ajijue namna gani anajiportray kwenye mtandao ili asiweze kupata hizo comments za tofauti. Ni hivyo hivyo, same applies to unachotaka watu wakuongelee mtandaoni. Unajua zilikuja hizi kiki. Kwa nini watu wanatengeneza kiki? Kwa sababu wanataka kuongelewa kwa namna ile kwenye mtandao. Kwa hiyo ikitokea changamoto unatakiwa uwe tayari, kwa sababu mimi nikifanya kitu nataka niangalie pros and cons. Kuna impact nzuri gani nitapata, impact mbaya gani itatokea, na ikitokea niko tayari. Na hiyo nilifanya pia kwenye kipindi cha Miss Tanzania wakati naingia kwenye mashindano. Nilijua kabisa ukiingia kwenye ulimwengu ambao watu wanakuona, kuna namna utapokelewa vizuri na kuna namna utapokelewa vibaya. Kwenye ubaya huko kwa kiasi gani nikaona nitaweza kubeba. Kwa hiyo hata ilipotokea ile kubwa sikutegemea, lakini ilibidi nipambane nalo kwa sababu niliona tangia mwanzo kuna hivi vitu vinaweza kutokea. Na hisi ndio maana nimeweza kutoka kwenye ile changamoto.
Kabisa.
Kwa hiyo nadhani hata kwenye upande huu mwingine ukienda hivyo ni fresh kabisa.
Kwa msichana ambaye anatamani kuwa kama Rose, natamani umwambie, what does it cost to be Rose?
It costs a lot. Mungu wangu, kwa Rosey Manfere ni shughuli kubwa sana. Sana. Nadhani kuwa mtu yoyote ni shughuli kubwa sana. Lakini sasa ukiniuliza mimi upande wangu ni ngumu sana kwa sababu ni mtu ambaye sitaki kukata tamaa. Yaani kukata tamaa ni kitu ambacho sitaki kukiruhusu kwenye maisha. Na unaweza ukaelewa kwamba ukiingia kwenye kitu, kukata tamaa inaweza ikaja kama option. Na ndo is the only easy way out. Kwa hiyo kama unataka uendelee kupambana kuumia, endelea kushikilia pale. Lakini mwisho wa siku kuna matokeo mazuri. Kwa hiyo kuwa Rosey Manfere inahusisha kabisa kutokukata tamaa ambayo itakupeleka kwenye changamoto, lakini utatoka. Kwa hiyo ni nzito, lakini I can manage kwa sababu ndo Rosey Manfere sasa. Yeah.
Tutegemee kukuona tena ukihost show za fashion.
Yeah, of course, kwa sababu ni kitu napenda. Yeah, napenda sana nilikuwa nafanya tangia niko mdogo. Najifunga vizuri, navaa vizuri, naanza welcome to my show, this is Rosey Manfere. So ni kitu ambacho napenda, naweza nikaonekana zaidi kwenye majukwaa, naweza nikaonekana zaidi kwenye red carpet.
Lakini kwenye TV nadhani tusubiri kwanza.
Ah, umejipa break kiasi.
Yeah. Yes, niko nahangaikia mambo mengine na nitarudi kwenye upande mwingine.
Aha.
Yeah.
Muda wetu unatupa mkono. Swali langu la mwisho, Rose, ukitake break, mimi mara nyingi huwa nawashauri watu kama unaona unapitia changamoto kama wewe, chukua break, ni sawa, hata kama ni maarufu na unajua audience inakudai. Huwa inakufrustrate ukichukua break kwamba umeamua sasa hizi sita post, especially ile ambayo hukuipanga, like tu nimepata tatizo fulani ama nime experience harassment au bullying fulani, then ngoja nichukue break, akili yangu ikae sawa ndo nirudi. Huwa inakufrustrate kwamba unatamani nina hiki kitu, I wish ningepost, lakini niko kwenye break.
Yeah. Unajua kwenye kujipa break haujiambii kwamba sitopost. Unajiambia kwamba nikipost kutatokea shida. Ama nikipost watu wata expect more and more. Unajua eh? Kwa hiyo ukijipa break hiyo changamoto kwamba mbona kama ninapitwa, mbona kama mitandao sioni unajua ule ndo tunaona kama ndo ulimwengu wenyewe. Kwa hiyo nisipokuwepo kule mbona kama nimepitwa na vitu vingi sana. Na hata ndo hivyo inakuwa. Unakuta hata kwenye ukipitia vitu ambavyo unapenda unaona sikukiona, kuna show ilitokea kumbe ilikuwepo, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo inanifrustrate kwenye namna hiyo, lakini naona sasa ni muda kweli natakiwa kupumzika, nije vizuri, kwa sababu mimi sifanyi tu kuwepo mtandaoni kwa sababu nataka kuwepo mtandaoni. Na consider mtandao kama kitu ambacho kinanikuza kwenye career, kwenye namna tofauti tofauti. Kwa hiyo natamani nikirudi nirudi na akili ambayo itanipa jicho la kuona vitu ambavyo natamani kuviona. Naona akina Hamisa Mobetto wamefanya kazi na nani na mimi okay, kapitia pitiaje hapa, unaona vitu kama hivyo, lakini furaha, vichekesho vile, udaku kidogo. So yeah.
Rose, asante sana. Umetupa elimu nzuri, ni motivation pia kwa young lady popote pale ambapo anasikia, anajua kwamba kuna kubounce back, lakini kuna kurudi, lazima kukata tamaa mwiko. Nadhani hiyo ni Yeah, slogan nzuri sana na ni highlight nzuri sana ya kuondoka
Slogan yangu.
This is Dig It with Imani, the podcast.
nayo siku ya leo.